Kuna wakati unaweza ukakutana na mambo ambayo yatakufanya usiamini kabisa kama ukisimuliwa. Na nimesema hivi kutokana na moja kati ya kisa ambacho nimekuletea siku ya leo. Hichi ni kisa ambacho kinamhusisha binti mwenye umri wa miaka 25 aliyepata mtoto, lakini jambo la kustaajabisha na kushangaza, mtoto aliye naye ni mtoto wa baba yake mzazi. Najua huwezi kunielewa, lakini binti huyu amezaa na baba yake mzazi. Ilikuwaje na kwa nini mpaka binti huyu akaamua kuzaa na baba yake? Kikubwa ungana nami niweze kukusimulia moja kati ya kisa ambacho kitakachokuacha na maswali pamoja na simanzi. Kisa chetu leo kinatupeleka hadi Kenya, huko kinatukutanisha na binti mdogo ambaye anafahamika kwa jina la Joyce. Joyce hadi hivi sasa ninapozungumza na wewe, Joyce ana umri wa miaka 25. Joyce ameamua kushare nasi stori ya maisha yake siku ya leo kutokana na yote ambayo ameyapitia. Anasema kwamba familia yake haikuwa ni familia yenye uwezo. Aliishi baba, mama, yeye pamoja na wadogo zake wawili. Kiukweli maisha yalikuwa ni tia maji tia maji. Hata soma yake Joyce anasema hakusoma vizuri, alisoma kwa shida kidogo. Ulipaji wa ada kwake ilikuwa ni changamoto kweli kweli. Kadri ya siku ambavyo zinazidi kwenda na usomaji wake ukawa ni wa shida. Anasema kwamba alipofika umri wa miaka 12, Joyce anasimulia, anasema kwamba siku moja alirudishwa nyumbani kutokana na swala la ada kutokukamilika shuleni. Hivyo alipokuja kumshirikisha baba yake, baba yake alisema kwa sasa pesa sina. Lakini baadaye Joyce anasema kwamba baba yake alimfuata chumbani akamwambia kwamba kama unataka niweze kukulipia ada, basi ni lazima tushiriki tendo, mimi na wewe tufanye mapenzi. Joyce anasema kwamba kipindi hicho alikuwa bado ni binti mdogo, alikataa sana, lakini baba yake akasema basi kama unakataa hutoweza tena kwenda shuleni na sitoweza tena kukulipia ada. Huo ulikuwa ni mtihani mkubwa sana kwa Joyce. Anasema kwamba na ndoto yake ilikuwa ni kumaliza shule na kusoma. Angefanya nini? Kwa mara ya kwanza Joyce aliamua kukubali kishingo upande kulala na baba yake ikiwa ni bado hajui chochote kuhusiana na mapenzi. Baba yake ndo alikuwa mwanaume wa kwanza kulala naye, maskini ya Mungu. Kwa maumivu makali, Joyce anasimulia kwa uchungu kwamba huo haukuwa mwisho siku ya kwanza. Baba yake aliendeleza mchezo huo mara kwa mara akijisikia kiteteo chake. Anasema kwamba ukitaka nikulipia ada, basi ni lazima tushiriki tena kwa mara nyingine. Kiukweli ni jambo ambalo liliendelea na baba yake akawa amejenga kama mazoea. Sasa na Joyce alishindwa kumwambia mtu yoyote kwa sababu baba yake alimwahidi kwamba kama ukisema kwa mama yako basi nitakuua wewe pamoja na mama yako na ndoto zako za kuendelea shule hazitotimia kabisa. Anasema kwamba Joyce alipofika umri wa miaka 17 baba yake pia hakuacha zoezi hilo. Yaani Joyce anasema kwamba mtu aliyekuwa akishiriki naye maisha yake ni baba yake mzazi, na sababu ya kufanya hivyo kwa sababu ya ahadi ya vitisho baba yake alikuwa akimpa, na alikuwa akifanya jambo hilo kwa kulazimishwa. Kwa kifupi, Joyce anasema baba yake alikuwa anambaka. Mara ya mwisho Joyce alikuja kugundua kwamba yeye ni mjamzito, sasa angefanya nini? Lakini alipokuja kumwambia baba yake kwamba anahisi yeye ni mjamzito itakuwaje, baba yake aliruka viunzi kweli kweli. Baada ya taarifa hiyo, baba yake aligundua kwamba ni lazima Joyce atawaambia huo ujauzito ni wa nani. Baba yake alichanja mbuga. Baba yake alikimbia kusikojulikana, akakaa huko. Bibie mama yake ndiye alibeba jukumu la kwanza kulea ujauzito. Lakini Joyce, jambo lingine la ajabu la kushangaza, anasema kwamba hakuweza kumshirikisha mtu yeyote au kuweka wazi juu ya ujauzito wake kwamba ujauzito huu ni wa nani mpaka siku alipokuja kujifungua. Baada ya kujifungua, Joyce anasema bado aliendelea kuweka siri, hakutaka kuweka wazi huyu mtoto ni wa nani. Na baba yake huko aliko aliposikia kwamba mtoto wake ameshajifungua mtoto wake, basi hapo ndipo aliporudi kwa mara nyingine nyumbani. Lakini aliporudi alisema kwamba alikuwa amekwenda kutafuta na kuhangaika maisha. Hapo maisha yakaendelea tena, lakini Joyce ana chuki na baba yake. Joyce hana upendo wowote na baba yake. Siku moja Joyce anatusimulia tena, anasema kwamba kiukweli jambo hili alikubali liwe siri hadi siku ya kifo chake, lakini alishangaa sana baba yake aliposema kwa mara nyingine, niko tayari kukurudisha shuleni, lakini kama nakurudisha shuleni basi naomba tena tushiriki tendo, au kama hiyo hutaki kurudi shuleni basi nilikuwa naomba unizalie mtoto mwingine. Haya ni maneno ambayo Joyce anasema kwamba aliyashangaa sana na wala hakufikiria yote aliyofanya baba yake anahitaji kufanya tena kwa mara nyingine. Hapo ndipo Joyce aliposema Hapana, hili haliwezekani. Lakini baba yake alimpa onyo kwa mara nyingine, kama utarudia tena kusema huyu mtoto ni wangu na mimi ndiye niliyekupa ujauzito, basi nitakuua wewe pamoja na mama yako. Ikiwa kwa sasa Joyce anasema umri ule alikuwa tayari anajitambua na ni mtu mzima kidogo, aliamua kwenda kwenye ofisi ya serikali kwenda kumwambia mwenyekiti kwa yote ambayo ameyaona yakitendeka nyumbani kwake na kwenye maisha yake. Baada ya kumwambia hivyo, akaitwa mama yake kimya kimya na kushirikishwa jambo hili. Mama yake hakuamini alichoambiwa. Kilichofuata, mwenyekiti akashauri jambo hili liende polisi. Wameenda polisi, uchunguzi ukaanza, baba akatiwa nguvuni, lakini baba alikataa kweli kweli. Mahakama ikaamuru kwamba DNA ipimwe. Baada ya kupimwa DNA ikathibitika kwamba ni kweli yule mtoto kwa asilimia 99 ni mtoto wa baba. Mahakama ikamfunga jela baba kwa makosa ambayo ameyafanya. Na jambo lingine ambalo Joyce ameamua kushare nasi story siku ya leo, anasema ni kweli baba yake yuko ndani, lakini haelewi mtoto wake amuite nani. Amuite mtoto, amuite mdogo wake. Hili ni jambo ambalo linamtatiza kweli kweli. Na licha ya yote ambayo Joyce amekutana nayo kwenye maisha yake, kuna jambo lingine pia anashare nasi. Anasema kwamba mtoto alipozaliwa, mtoto amezaliwa na mapungufu fulani. Mtoto miguu yake haikazi, anashindwa kutembea vizuri, hivyo mtoto wake ni mlemavu. Wakati fulani anawaza labda laana aliyoipata kutembea yeye na baba yake. Mpaka hivi sasa Joyce anasema kwamba hana maelewano yoyote wala mazungumzo yoyote na mama yake. Mama yake amemchukia, hatamani tena kumuona Joyce. Na Joyce maisha yake ni ya shida kweli kweli, kula ni ya tabu, lala yake ni ya tabu, na yuko na mtoto mdogo, na baba yake ana hofu kama ikitokea siku ametoka gerezani, basi huo ndo utakuwa ni mwisho wa Joyce, yeye pamoja na mtoto wake, yani watauawa. Najua kisa hichi umekisikiliza mwanzo hadi mwisho. Una lipi la kusema? Nategemea kuiona komenti yako hapo chini, lakini pia usisahau kusubscribe chaneli yetu hii inaitwa Bongo Leo. Asante.